Labda niwaambie tu shughuli nyingine za serikali zinaendelea. Serikali inaendelea kumudu gharama mbalimbali za kuwahudumia Watanzania. Kwa upande tu wa miradi, miradi inaendelea. Leo sio siku ya kuzungumzia sana miradi, tutakutana kwenye ile taarifa kubwa ya mwisho wa mwezi. Lakini wiki hii serikali imefanya malipo mengi tu ya kuhakikisha miradi inakwenda. Serikali imetoa malipo, kama mnafahamu, niliwaambia kipindi kilichopita kwamba kuna ndege serikali imeagiza, imeshafanya malipo ya awali. Kulikuwa na maswali yamelipwa shilingi ngapi? Lakini kwa sababu hii haifichui sana na ndege zile ni tano, basi nataka niwadokeze tu kwamba serikali tayari imeshafanya malipo ya shilingi bilioni 212.959 kwa ajili ya malipo ya awali ya ndege hizo tano, yale makubwa yale mawili, za masafa ya kati mbili na ndogo ile Bombardier moja. Lakini pia serikali imefanya malipo ya bilioni 50 kwenye mradi wetu wa reli kwenye wiki hii kwa ajili ya kuhakikisha unaendelea. Imefanya malipo mengine ya bilioni 50 kwenye mradi wetu wa kufua umeme kule Julius Nyerere, mto Rufiji. Serikali imefanya malipo ya bilioni 20 kwa ajili ya utoaji wa elimu bure kama kawaida yake, kwa elimu inaendelea kutolewa. Kwenye mfuko wa barabara ambako kazi za ujenzi wa barabara zinaendelea, wiki hii serikali imetoa bilioni 55.4 kuhakikisha shughuli za ujenzi wa barabara zinaendelea kufanyika. Lakini umeme vijijini, mnafahamu kwamba mpaka mwaka 2022 mwezi Disemba huko tunataka tumalize kabisa, kila kijiji kiwe kimefikiwa na umeme.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.